Nimekwambia nilikuwa natamani sana like pia nilee mtoto wa wenyewe. Kuna ile wakati mwingine ilikuwa inafika kama nilikuwa side ya my uncle, unaona huyo mwanti design yenye hata ananitesa vibaya, vitu zingine ananionyesha. So like I really wanted hata in future nichukue mtoto hata kwa streets nimlete in my family, niget kumraise up, at least nimpe hiyo love, nijue that like nijaribu kuonyesha hata world hata kama mtoto si wako unaweza mpenda, na mtoto afeel like naweza pendwa hata kama huyu si my baby. Mi nimezoea like hata siwezi pika, nimefika tuseme sahii venye tunaenda si oh, of course tutafika late sahii. Mimi ni yule msee mwenye hata sijui kupika, siwezi hata nikajifunza. Msee mwenye like I'm like careless, hiyo room hata siwezi panga, unaona manguo ni chafu, tunangoja sijui kulipia watu. So vitu kama hizo ndizo zinafanyanga hata wanaume waboeke na sisi, unaona.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV as a channel. Mimi nasemanga watu wote mwenye mmesubscribe, mimi nasema asanteni sana, but niko na my big fan starting from Vivian Karakacha. Kuna mwingine anajitanga Elizabeth, kuna Elizabeth watatu. Kuna Elizabeth watatu. So thank you Elizabeth wote. Thanks Daddy's girl, thanks wote. Siwezi mention watu wote, akina Kate, akina nani. Siwezi mention watu wote lakini kina Victor Kiplangat. Ah, tunaongea na watu wangu.
Okay.
Lazima niwasalimie. Juu wao ndo wanaingianga live chat. Kina Roda, kina Flora, mimi nimesema thank you. Kina Aziza, mimi nimesema thank you my people. Kina Kuamboka wote, sitaki kuacha mtu nyuma. Mimi nimesema Niko na wengi huko.
Wengi. Wow.
Wengine sasa wanakuanga tu yaani wapo tu wanani kito kito. So mimi nimesema thank you na nataka tupige story hapa na huyu madam kidogo. Nimefukuza bwana yake amejificha tu huko. Sio atasikia ama hatasikia, but atasikia. Ako tu idhini tu. Ako tu mtaani. So nataka niongee na madam kidogo hapa isi huwa hatufichi. Tunaongeanga tu ukweli. Kikuramba kikurambe. Mimi napendanga kuchoma. Yeah.
Okay.
So hakuna haja ati nifiche kitu na kesho ikuume. Madam, ningependa tu kuuliza. Umesema it's like 4 months umejuana na huyu jamaa.
No, 4 months of dating.
4 months of dating.
Ya friendship hata siwezi kumbuka.
Ni mingi. Hizi haraka zote mmekuwa huyu jamaa amekuwa akifanya kwa ma TV hizo zingine.
Yeah.
Ulikuwa unamuona?
Yeah.
Mbona ulichoose huyu jamaa? Hiyo tu mimi ningependa kuuliza tu. Maybe ulimwambia pale, so mimi nimetake time ya kukuuliza tu maswali. Mbona ulimchoose ka wewe personally?
First thing first, first time mi nilimwona status ya friend of mine. After kumwona kwa status ya rafiki yangu, I was like, hiyo time nilikuwa so much into acting, nilikuwa nachapa content vibaya sana. It was around 2022 hapo. Yeah, so huyu dem akaniambia huyu msee ni rafiki yangu. So after hapo I don't know kama alinipea namba yake, nikamtext nikamwambia ningetaka tuchape kitu na yeye. After kuona hizo vitu zenye alikuwa anafanya, of course kama mi ni actress and I'm a content creator, maybe naenda kwa TV nachapa show yangu, na kuja hii side ingine nafanya shoot content ya channel yangu. So I wanted to work with him. But haikuchani hivyo. So after kuchukua namba yake tukaanza kuongea hapo. Tukaanza kuongea. Naona vitu zenye anapost like status, naweza view status yake nione. Mara ingine anaweza kuja tu anani call tunachapa story. Like that's where now we started. So amekuanga na hizo vitu zote. I've been seeing, I've been his biggest supporter, like nimekuwa nikifollow kila kitu, like I know everything about him.
Kila kitu yake.
So na yeye ni msee mwenye alikuwa so true to me, so honest with me, so open to me, cause alinipea reason like mi nimchague na niseme yes, it's him that I want.
That you want.
Yeah.
Mi ningependa kuuliza, ngori mingi zimemfuata with the different TV shows na wewe pia ulikuwa unaona. Mpaka kuna watu walimchaji vibaya, kuna wenye walimuita kama womanizer, wengine wakamuita anapenda wanawake, sijui. Yani it's like majina chafu walimuita. Ulifanyaje ku overcome hizo ama alikuconvince aje ndo ukuje uunderstand the situation? Ndo ukuje uingie. Juu mademu nakuanga na wivu. That is 100, 99% of ladies. Kama demu anakupenda lazima akuwe na wivu na wewe. Hata sasa tu nikuwe Kwa mfano ukuwe hapa ikuwe saa hii usiku saa 3, but mi naongea na wewe kwa simu as my girlfriend, but usikie mtu amekohoa. Babe, huyo ni nani? Babe, kuna kuanga na wivu. There's a time nimai date dem, but kuna best yangu alinipea simu nimchajie. Na asubuhi wakati hiyo simu ilipigwa, mimi nilikuwa naongea na yeye. Ilikuwa simu ya Samsung. Sijui kuna ka message ka notification kaliingia. Ilifanya tata ikaleta kale. Babe, huyo ni nani? Wewe simu ya Samsung ulitoa wapi? Nashuku kuna mtu alilalia hapa. But you see, yani inakuanga is like kale ka security, mnasemanga insecurity na wivu, yani security na being jealous.
insecurity Na jealous.
We uliichukulia aje? Juu alipatikana Eastern TV, Truekey TV, Raf Show, kwangu pia akapatikana. Hiyo kitu ulichukulia aje as a woman na mwenye ulikuwa unafuatilia? Na nini kilichokufanya muingiane na yeye?
Okay, at the end of the day, unaona watu wenye huwanga tunawajudge wrongly tukidhani ni watu wabaya, like unaweza kaa na wao uanze kuona the different versions of them. So for me pia nimekuwa kwa scandals mingi na unaona vitu mingi zinakuja DM yangu, like at the end of the day nadeal na watu wengi na pia yeye hivyo hivyo, mademu wengi wanaingia DM yake. So it's about him and how like huwanga anajipresent mbele yangu. Like akanifanya nika win trust yake, like ni msee mwenye naweza mtrust, unaona? Yeah, so mi haikuwa that hard thing like kuniconvince eti nikuwe wake. Hapana.
Ni kitu pia mwenyewe uliunderstand na ukaendana na ile hali ako nayo na venye ako.
Yeah.
Na okay, in case ufike mahali maybe kitu itokee kwa watu alikuwa nao, mostly kuna mtu anajiita Mama Ryan Terry, sijui kama unamkumbuka.
I know.
Ifike mahali uone juu si wako na watoto wangapi? Wawili?
Wako na watoto wawili.
Hiyo uliniambia unajua. Ifike mahali in case huyu mama ajitokezee, will you still sema, aseme utalea wale watoto, aseme maybe kumekuwa hivi na hivi na maybe kulete shida kabisa mpaka maybe aseme anataka kuacha watoto, utakuwa hapo kulea watoto ama utaona kama ni mzigo kwako ama utaibeba aje as a human being?
Thank you for that question. Mimi sijalelewa na mamangu. Nimeraisiwa up na my grandma. Mara ingine najipata kwa my uncle. So kuna ile love yenye sikupata ya mzazi na nilikuwa natamani sana like hata ningepata mtoto wa mtu, like nipatane, sio kitu eti nilikuwa nasema, but nilikuwa zile za like hata nikigrow up nipatane na mtu mwenye ana mtoto sahii, like we get married, ningetaka hata kuadopt mtoto wa
Shida ya mic kidogo na nini ikazima, so nimejaribu kurudi with another form of sound. Na madam, umekuwa unatuelezea that hungependa kufanya nini?
Like, nimekwambia nilikuwa natamani sana like pia nilee mtoto wa wenyewe. Kuna ile wakati mwingine ilikuwa inafika kama nilikuwa side ya my uncle, unaona huyo muanti design yenye hata ananitesa vibaya, vitu zingine ananionyesha. So like I really wanted hata in future nichukue mtoto hata kwa streets, nimlete in my family, niget kumraise up, at least nimpe hiyo love, nijue that like nijaribu kuonyesha hata world, hata kama mtoto si wako unaweza mpenda, na mtoto afeel like naweza pendwa hata kama huyu si my biological mother ama my biological parents, like niwalee wote pamoja bila kubagua. So to my man, like now that the case, I was like, I'm okay with it. Na hata huyo, hao mababy mama wakisema leti, oh, watoto nini, wanaleta na tunalea. Like I'm ready for anything. Mtoto ni baraka. Na hata kama mi bado sijapata mtoto, na ningetamani sana pia kuwalea, ningetaka sana hata walete na tuanze life na wao sahii, at least to get ku create that bond.
Wewe na watoto.
Na watoto.
Okay, wewe hujai kuwa na wao, huwajui?
No, sijawameet bado.
Oh, ni kusikia unasikia. Na kama kusikia unasikia, you mean that hauna wazazi?
Niko na my mom, I have a mom, but tumekuja kuongea na yeye after nimemaliza shule. So hakuna ile relationship ilikuwa mimi na yeye nikiwa hiyo time ya utoto while I was growing up na.
Oh, na, mnasemanga na. So unajaribu kusema, yeah, mnasemanga na. Unajaribu kusema, so this man, we unampenda venye ako.
And maybe will not, na yeye akiamua kuchange mind, men are always men, we men, we are always men. Ukiona maybe yeye ameanza kudo a different thing, ama kwao wamama mmoja amejaribu kusema hapana, haezi lea watoto, iko hivi, lazima tukae naye, ama iko hivi ama iko hivi, we utaichukulia namna gani? Kama sasa ukuwe kama a second wife.
Okay, now hiyo nayo that can never happen. I trust him. Alisha make decision, it's me. Nao ni my ex, ni my baby mama, huyo ni baby mama. Na maybe hata asha move on, unaona. So I don't think kama anaweza fanya kitu kama hiyo. I trust him. Not unless huyo baby mama aanze kuleta drama, sijui akuje kuleta vurugu. But what I know is that haezi fanya hivyo. Not unless tu maybe aende akatie dem mwingine. Lakini pia hiyo naelewa tu, okay, at the end of the day, sidhani.
Nadhani
I feel like in a relationship mdemu wanga yani ndo anafanyanga hata boy wake aende cheat. Venye uta hold your man, venye uta treat your guy, venye vitu zenye utakuwa unafanya.
ni ukweli.
Sasa tuseme kama nyumba mi nimezoea. Like hata siwezi pika, nimefika tuseme sahii venye tunaenda si, oh, of course tutafika late sahii. Mimi ni yule msee mwenye hata sijui kupika, siwezi hata nikajifunza. Msee mwenye like I'm like careless, hiyo room hata siwezi panga, unaona, manguo ni chafu, tunangoja sijui kulipia watu. So vitu kama hizo ndizo zinafanyanga hata wanaume waboeke na sisi, unaona. So I feel like in a relationship, like a girl ndo anakuanga the pillar of that relationship kuihold. Ni wewe utafanya mwanaume wako aenda kucheat na demu mwingine na ni wewe utafanya like a stick na wewe, yeah.
Akose kucheat. So umeongea kitu ya maana as a woman of 21 years na mwenye anafikiria, si ni kweli?
Yeah.
If I may ask you another question, what are your plans kwa marriage yenu? What are these plans? Usiponijibu si yako tu pale, ndamuita pia ajibu. Ako hapa.
My plans.
What are you, see, you and him plans zenu ni gani? Ama ni sasa mnataka tu pitane pitane kwanza?
Mm-mm.
Plans ni gani?
Wait, so let me say according to me, though kuna zile pia tumeplan na yeye.
According to you. So according to you, what are your plans wewe na yeye? Plans zako zenye unafikiria ni a combination between wewe na yeye. What are your plans?
My plans, najua sahii like hayuko that stable, unaona, like nitakuanga tu pale kumsupport and hadi tufike wapi, at the top. Like najua is a like what do we call it?
Na tu tuambie ni nini. Mimi siwezi kusaidia kitu sijui.
Ni msee anajituma sana. Mi najua kama nitakuwa pale kumshika mkono, like tutafika mbali sana, and in the next 5 years we tutakuwa couple ingine noma sana.
Mtakuwa mbali. Sasa hapa pa kuoana, plans gani mko nazo? Ama nyinyi mmesema kwanza
Okay, for now we are in a dating season. Najua sasa like kitu kama wedding, alafu ukue that sure, like you're sure. Hata sahii niko sure, but ile unakuanga I'm very sure this guy naenda kuspend na yeye
the rest of my life, huyu jamaa lazima anioe, huyu msichana lazima nimuoe.
my life, yeah. Nimuoe.
So hapo saizi hopes ziko, kila kitu iko.
Ziko. Yeah, I expect more from us.
Hizo ni plans zako, hizo plans zako.
Na pia yeye
Pia ako na plans zake.
hata hiyo pia iko kwa yeye anajua.
Unajua, but kwa upande wa kuoa, mwanaume ndiye anafaa akuwe na plans mingi kuliko mwanamke. When they ako na plans different, can you ask him ama si tuendelee mambo yangu na wewe? Ndugu yangu, uko na majibu pale? Uko na majibu?
Plans tuko nazo za kuget married, of course that one being one of my plans. Na pia yeye anajua that that's our goal. Hapo ndipo tunaenda.
Hapo ndo mnaelekea.
Yeah.
Mimi sitaki kuongea mambo mingi, tupige. Maybe kuna kitu nataka watu wangu ulikuwa ushawa advice. Na maybe sioni kama kuna kitu ingine unaweza waambia. But on my side mimi kitu naweza tu kuambia mama, naona uko na bright future.
Thank you.
Even if umesema haujalelewa na wazazi, if is the man amedecide kuwa na wewe, basi hiyo iko sawa. Hatuwezi change mtu akili na mtu hubadilika. Yeah, mtu hubadilika, na kama plan zako umeona mkae naye for the rest of your life, sisi hatuwezi kataa ukae naye for the rest of your life.
Yeah, but if there's anything, we mwenyewe ndo mtajua venye mtapangana na yeye na venye mtakaa na yeye, si ndio? Do you have anything to say tukimalizia?
I do. Okay, I feel like everything it's about prayer, and if I really love him and I mean what I'm saying and I'm ready for him and I'm ready to do life with him, like I'll be like daily before hata nilale, nikiamka, like I will be praying for him, praying for that relationship, because in everything it's about God.
It's about God.
So I know like me, like siwezi enda na siwezi pigia God magoti alafu ani disappoint.
Alafu akudisappoint.
Yeah, so what I know is that tunaenda mbali. Itakuwa couple noma sana.
Couple noma.
Yeah, I feel that na trust God pia naenda kutu fanya hivyo.
Kucome through na nyinyi, kuwafanyia venye mnataka. So ni nini, njia gani wewe hutumia kuavoid, ama ni njia gani una expect kutumia kuavoid a lot of wewe kukosana na mzee? Ni njia gani wewe mwenyewe, kama unajua si pia sisi tukienda vita nasema, "Ah, leo nimeenda, lazima nitabeba kitu fulani, huko kuna baridi, maybe kuna vitu fulani, so I have to carry this and this." So ni weapons gani umejipanga nazo kulinda relationship yako that itakaa vizuri until we mwenyewe mahali utafikia ama uone imefikia mwisho?
First thing is prayer, second thing is trust. Like nafaa kumtrust aniambie, "Babe, natoka leo naenda tuseme hadi maybe naenda kile shoot leo, niko na hii show leo, naenda job hapa, nimepeleka hizi documents pale." Like nafaa kumtrust. Unajua kuna wale wanakuanga na insecurities, uko zile za like ameenda hata napiga simu yangu achukui, unaona? So kitu ingine kitu ingine, tuseme kuna zile vitu dogodogo tu maybe zenye apendi kunihusu.
That is number one. Number two.
Akuja ananiambia, "Babe, mi sipendi venye unakuja hii towel." Next time of course sifai kurudia, like nitaikunja design yenye anapenda. Design yenye akiona hapo itamfurahisha, ama apate ugali nimepika iko haijanini, hata iko na maunga, "Eh baby, ugali ya leo next time change, ama hii chapolo hujakanda hivi." So like na make sure at least vitu dogo dogo kama hizo zenye zinaweza fanya tukosane, I'm trying. Na pia yeye, like tuseme hata amechana ndevu, ameangusha nywele huko chini, nikikuja nikimwambia, "Eh babe, hizo nywele manze umeacha hapo," anakuja na nini Eh, alafu another thing, kitu yenye in a relationship watu wengine ufail ni ile ati ho ufai kushika simu ya bwanako, ufai kushika simu ya boyfriend yako.
Na kutengeneza.
If you wanted If you wanted, okay, this is my point, if you wanted to be single ama ukae kucheat, ungekaa single ucheze mademu wengi.
Wewe utakuwa unaishika.
Kama umeamua kukua ni Carol you want to be with, you want to date, like mi sioni reason ya ucheat yule mdemu. Mi sioni reason, so 'cause utamletea magonjwa, mtaleteana magonjwa, maybe nikuje nijue umenicheat, pia nitoke ni cheat, which is it's not making sense. So my point here is tuseme kuna call fulani imepigwa kwa simu yake na nimesikia hiyo call ni kama ni strange. Unajua nitakuja nimuulize, "Babe, hiyo call ulikuwa unaongea ni nani mlikuwa unaongea na yeye?" Ataniambia huyu ni demu wa job, maybe tumepatana na yeye leo, ndo hizi chats, unaona? At least ananishow evidence. Hiyo huwanga inafanya mtu ana gain trust, anakutrust zaidi. Ni kama pia unajua sisi madem pia kuna zile calls weird weird, mara ingine hata dem amekupigia mnaitana babes, sijui what. So hapo nikitaka pia again trust yangu, like asikuwe na kunishuku mingi, nitafungua simu nimwambie, "Babe, ndo huyu ni dem, ndo hizi chats," unaona? At least now you will get to understand me na kujua huyu by the way, hata kama kuna zile doubts tunafaa kuondoa kwa relationship. So hapo ndipo wengi wanga wana fail.
Wanafeli. Haya, sasa hivyo hizo ndo weapons zenye umekuja nazo kwa hii relationship yako na hutaki kutoka kwa hii relationship. Umeona hizo weapons ukitumia ziko sawa?
Of course, yes, cause okay, another point is mi nikiingia kwa hii relationship, unajua ukiingianga kwa kitu ni kama umeinvestia pia job yako, kuna job fulani umeinvest. At the end of the day utaki ile job ifail, unaona? Utaki kuwaste your time na ungekuwa unafanya something kitu ingine hapa kando yenye ingekuwa ingekuja ijipe. So tukiingianga kwa relationships pia sisi hakuna mwenye anatakanga kuchezwa. Ameniletea flowers, ameniletea rings, aliniletea heels usiku, ameniletea dress poa.
Hatataka pia yeye kupoteza time yake. Like unaingianga kwa relationship na goal, si kucheat, ni lete something, like he create something beautiful, unaona?
Okay, madam, kuna kitu ya kuongea?
Nimemaliza for today.
Umemaliza kila kitu for today.
No, I have a message to my boyfriend.
Eh,
Yeah, kijana nampenda sana.
Mupe.
So cause maybe inaweza kuwa ndo tu chance yenye napata ya kujiexpress.
Express. Alafu uniambie, maliza alafu nikuulize swali la mwisho kabisa.
So to my man, I love you so much and yeah, you know that, and I'm here. I'm here with you. I will always be there for you, to support you, to pray for you, to cook for you. We grow on together, tuitwa my grandma, grandpa pamoja. Nakupenda.
Ayaya. Hata pia mimi ndaambiwa napendwa.
Uliza swali yako sasa.
Ni madakika tu. Na hii swali nitakuuliza mkiwa na yeye. Ndugu yangu, umeambiwa ma loves mingi. Najua leo utapewa. Kuja.
Anapeangwa kila siku.
Anapewa kila siku. Kuja, hii swali lazima mtajibu mkiwa wawili. Najua umetoa koti, kaa tu hapa. Songa hapa. Ah, wapenzi wakae kwa karibu. Nyinyi hampigani. Wale wanapigananga na wanasemanga wewe kaa hapa, mwingine kaa hapa. Ndio wasipiga. Lakini nyinyi mnakaa pamoja, sitaki hata mimi nimeshika hii kitu katikati. Na kuna kitu mliniambia that you are together. Na sisi kama mimi nitakuwa fan wenu. Na pia kuna mafani wanawatch pale. Wewe ni YouTuber. You are YouTuber, si ndio? Ni nini mnatuplania? Very simple question. To expect couple goals, to expect vlogs, ni nini mnatuletea nini? Ndio tujue muko ama unajua mapenzi, tutaki mapenzi yenu ikufe. So what are you planning for us or for your channels?
We have a lot for you guys. Babe, sema kitu. Nimeongea sana.
Tunaweza sema, unajua most people, wase wengi huku nje, wengi they live a fake life. So sisi tunataka kuonyesha watu life, love si perfect. Juu maybe kuna wenye hufanya vitu zao wanaonyesha watu wengine ufake. Sisi tutakuwa watu real. Maybe kuna mwenye atakuwa anatufuatilia a learn how things happen. Maybe kuna mwenye ako single pale anashinda nguo, watu pendanaje? Kuna mwenye hajaipenda lazima ajue love iko aje.
Iko aje?
Love ajue, lazima ajue love ni kama seed. Ukipanda pale kwa mchanga utaacha ijimeshe.
Lazima unyunyizie tu maji.
Lazima unye maji, unipatia joto kidogo, manure unaweka. Sasa hivyo hivyo ndio kitu tuko ready kushow watu hizo vitu. Si kushow tu vitu tujue watu wanafanya. Hatufanyi ati juu business ama nini. People should learn and grow.
So you mean mtatupea vitu zenye watu watakuwa wana learn nazo?
Nazo. Life, daily life experience.
It's like Yes.
Kitu real, si ati ni kitu ati hapo kuna fake. Real.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yes.
Thank you. Umemaliza kujibu?
Nishamaliza.
So to expect kwa channel yako ama channel ya mama?
Sina mingi. Both.
Both channels.
Yes.
Kama sijauliza swali, I think naweza watafuta siku ingine. Na kama uko na swali pale basi, sutuma hapo kwa comments. Seme kitu kuwauliza hivi na hivi. Na mimi I think nimefikia mwisho. I think wao watatumalizia seti katika siku yetu ya leo. Mimi nimesema asanteni sana. Maybe kama mko na kitu yenye mnaweza tuonyesha hapa kitu kidogo, kama mko nayo, mtufungie kamera. Kama hamna, mimi mwenyewe nimalizie kamera yangu.
Hakuna.
You don't have anything?
Singependa kuambia tu see you soonest.
And in the meantime, subscribe to our channels.
Channel.
Yako inajiitaje?
Carol Cruzy.
Carol Guzi yako?
Jadenrado Baba Ryan.
Jalrado Baba Ryan, without forgetting for the host of the day, your director, Director Kito in the house, or your presenter, presenter Kito. Mimi nimesema asanteni sana. We are road to 100K subscribers, but meanwhile road to 20K subscribers. Kama huja subscribe manze, consider subscribing, comment, share and like, my people. Director, kata hiyo kitu. Tupatane next time. Bye bye.